Na kusudio ni kwa sababu akishamchafua mwanamke ashachafua nyumba, ashachafua jili nzima, hakuna tena generation, kwa sababu al-ummu madrasatun idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Mama ni madrasa, ukiweza kuiandaa ndio umeandaa generation nzuri. Sasa ukishamharibu mama, ina maana ushaharibu nini? Ushaharibu na watoto. Ndio maana wanamuingilia sana mwanamke wa Kiislamu kutaka kumharibu, kwa sababu ushaharibika yeye, ushaharibika mujtama, ambao utakubalije wewe kujifunga funga? Yani huria wanayotaka wao ni mwanamke wa Kiislamu atembee uchi. Huria wanaotaka wao ni mwanamke wa Kiislamu akifanya mafungamano nje ya ndoa. Huria wanaotaka wao ni yale tunayoyaona katika mitandao ya kijamii, watu wako uchi wao ama nusu uchi. Hiyo ndo huria mnayoitaka. Huria ni mwanamke kuzini? Huria ni mwanamke kutembea bila hijab? Nani amekudanganya shekhe? Hata wanawake wa kijahilia hawakuwa na fikra hiyo. Hind alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa masharti ya Uislamu, amwambia wa alla taznin, usizini, hairuhusiwi kuzini katika Uislamu. Sayyidatuna Hind amwambia Mtume, awatazni alhurra ya Rasulullah, hivi mwanamke ambaye kwamba ni huru aweza kuzini? Angalia mafuhumu ya uhuru wakati wa nani? Wa jahilia. Hivi mwanamke huru aweza kuzini? Imekuwa sasa kinyume, mwanamke huru ndio yule ambaye kwamba yuko free, anaingia atakapo, toka atakapo, akae atakaye, come we stay, yule wanaoita wenyewe. Na tena si mwanamume mmoja wala wawili, wenyewe wanaoita masponsor. Wanaume kama 10 hivi, mwenye kumlipia nyumba, mwenye kumlipia pesa ya salon na nini. Twenda wapi? Banati zetu wanaelekezwa wapi? Kwa hivyo kiigizo chako ukhti yangu, mamangu, ni nani? Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha wa ardaha. Fata mwenendo alokwenda nao radhiallahu anha, utaweza kufaulu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsifu kwa sifa ya ukamilifu kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyida iliyopokewa na al-Imam An-Nasai, akasema kamula minan rijali kathir wa lam yakmul minan nisa'i illa arba'a, wamekamilika wengi katika wanaume, lakini katika wanawake hawakukamilika isipokuwa wanne. Akatajwa Sayyidatuna Asiya na Sayyidatuna Maryam na Sayyidatuna Khadija na Sayyidatuna Fatima Az-Zahra radhiyallahu anhunna. Hawa ndio waliokamilika.